Niko na point.
Twende.
Point
And you are pro government.
Ah, twende.
Wewe defend venye
Huyu jamaa angekuwa amefikisha dakika 5 bwana.
Twende.
Ah, let's go.
Okay. Asante sana. Mi naitwa Oscar Kiprono kutoka Uasin Gishu County,
Nyinyi ndio mna advise watu.
Wewe Jaluo
UDA damu. Na mi nataka niseme hivi, kwanza acha nizungumzie hii maneno ya Limuru 3.
Osha taaribu bado.
anaitwa nani?
Atakuharibu.
Bwana, nyinyi wa Kikuyu hamtatubeba hapa ujinga.
Bwana Mr. Speaker, swali.
Swali.
Umesema unaitwa
Oscar Kiprono.
Oscar
Kiprono, Uasin Gishu County.
Kiprono ama Kiprono?
Kiprono.
Bana abu ni Kiprono ama Kiprono?
Bwana, acha kuharibu mkutano yangu.
Sa Mkale endelea.
Acha kuharibu mkutano yangu.
Mkale endelea.
Watu kama hao ndio Oscar Sudi anatafuta.
Twende, twende, twende Oscar.
Jaluo ready
Sudi.
Okay.
bana.
Hii maneno ya Limuru 3. Hao Wakikuyu wanataka watubebe ujinga katika hii nchi ya Kenya. Na sisi tulisema Wakikuyu hatuwahitaji 2027. In the coming election hatuwahitaji hata kidogo. Hapa Rais William Ruto ambaye tunampenda anapambana juu chini kulipa ushuru yenye hiyo serikali yenye ilipita ya Uhuru Muigai Kenyatta, hao Wakikuyu walienda kukopa hizo pesa, na hizo pesa hata hazikutumika, walizichukua wakaenda wakajihusisha nayo kwa anasa na wasichana wengine huko, nasikia walienda huko huko Burundi. Hiyo story pia tumejua, lakini watu tumenyamazia. Wakikuyu, mwache kutubeba sisi, ni akili kidogo sisi kama Wakalenjin.
Kiprono. Acha Kiprono aongee.
Na hii serikali sisi ndio tumejua venye tutaipeleka, kwa sababu Wajaluo si umejua tushapanga hoya kwamba hapa kwa AU sisi tuko sure bet William Samoei Ruto anaenda kukuwa rais na tutishiki.
Jaluo anasema usirudi usirudi sia wewe. Enda tu penye unaenda.
Mtu anakuja hapa ati Limuru 3, ati mwanamke yani ako na power ya kusimama mbele ya William Samoei Ruto, ati anasema ati Limuru 3. Martha Karua, bado narudia, hata bwana ndiye hauna, na unakuja hapa Kenya ati wewe ndio unataka ati uongozi wa Kikuyu.
Ai,
Bwana, hiyo kitu haitawezekana.
atiana Bwana.
Hana bwana, ataongozaje hii nchi?
Si akona si akona Bwana Yesu.
Bure kabisa. Ng'ombe ya gredi na, ng'ombe ya gredi.
Ah,
Martha Karua ni ng'ombe ya gredi, chenzi sana.
ah.
Na hii maneno hapa ati wanasema watu wanasema ati Rais William Ruto ati ameenda nje, ameenda ng'ambo, ati hiyo ndege yenye ametumia ati mnasema pesa ngapi?
200 million per hour.
Ati 200 million per hour. Kwani hii pesa au wenye wanalalamika, kwani hao peke yao ndio wanalipa ushuru? Kwani hao peke yao ndio wanalipa ushuru?
Enda madhara pimo kama kuna kitu nzuri wewe.
Bwana, hii Kenya kila mtu analipa ushuru, na wenye wanalalamika ati yo rais ana overtax, nao hata hawakupigia huyo Rais William Ruto kura. Wenye walimpigia kura kama sisi hawateseki. Hata ukiniangalia nakaa mtu mwenye anateseka, nakaa kinomoshi, nakaa kinomoshi wana hawa.
Una ah? Wewe piga nini yako sijui.
Mimi sitishwi, na mimi niko nyuma ya Rais William Samoei Ruto, na ninaomba Rais William Samoei Ruto, wewe venye umeenda huko ukasema ati kuna kompyuta zingine zinatengenezwa Limuru, Rais William Ruto ameenda huko atafute kazi huko. Baada ya kutafuta kazi huko, vijana wapate kazi wote, kwa sababu amejua ile uchungu yenye mwananchi wa chini anapitia. Kwa sababu huyu mtu, na mimi nataka niwahakikishie huyu Rais William Ruto. Swali ndio
Niko na swali. So tukiendelea mbele kwa Rais Ruto alichukua ndege yenye analipa tu 200 million per hour, alafu na kuna ndege official ndege private jet za rais ya rais kusafiri nazo aliziacha hapa Kenya. So kulingana na wewe kama mtu wa UDA, unaona sababu ilikuwa ni nini ya yeye kuacha hizi ndege kuabiri ndege ingine yenye ni expensive kwa wananchi wa Kenya? Unajua venye maisha ya Kenya saizi iko ngumu.
Hiyo ni pia swali ya kuulizia ndugu yangu. Hiyo ni kitu obvious. Sasa sisi tushajua Riggy G anataka kumaliza rais. Ndio maana imebidi rais akijua hiyo chopa zenye aliacha, amejua hii imewekwa mtego.
Ndiye akaenda kwa yenye hiyo iko safe. Rais lazima safiri kwa kenye iko safe.
So unamaanisha president ameruka mtego ya Riggy G, deputy wake?
Ndio, ameruka hiyo mtego, ameruka kifo.
Ameruka kifo.
Wanataka kumaliza rais. Wewe hata ukiangalia Riggy G anaweza ongoza hii nchi, anaweza ongoza hii nchi.
Si ni mtu wa UDA kama wewe?
Mtu wa UDA gani? Wewe ulipigia Riggy G kura? Mimi sikupigia Riggy G kura, mimi mtu wa UDA.
Hapana.
Mimi nilipigia William Samoei Ruto, na yeye ndio rais, na yeye ndio bado atakuwa rais akishikana na engineer Oscar Sudi au akishikana na engineer, nimejua kila kitu kitakuwa shwari, kitakuwa shwari na maneno yataenda shwari.
Pelekwa madharu pimwa akili wewe.
Na mimi nataka niseme hivi, Rais William Ruto, wewe pambana kwa Wakenya, kwa sababu wewe ulitoka, umejua hao wenye unasikia wanapiga kelele au walitoka kwa zile mafamilia ambazo zinajiweza. Rais mwenye alianza tu chini, huyu mtu wa kuuza kuku, huyu mtu mwenye alikuwa anauza mayai, ata bottom up hii uchumi, alafu hii uchumi itakuja inaenda sembamba. Na aliwaambia mtulie kidogo, hii maisha hata yeye anajua gharama ya maisha iko juu na itapungua chini, kwa sababu hiyo serikali yenye ilipita ilienda ikakopa madeni mingi huko China, wakakuja wakatudanganya nayo hapa ati wametengeneza hiyo standard gauge railway. Wanakuja wanatudanganya hivyo, wanadhani sisi ni wajinga, kumbe hiyo pesa zingine wameiba. Hadi hao Chinese wakakuja wakamwambia Rais William Ruto, kama huwezi tulipa pesa basi tugawe northern part of Kenya. Imagine watu wa China wakuje hapa Kenya ati wapewe hiyo part ya northern Kenya yote. Sasa nyinyi wa raia wenzangu, mtakubali kulipa hii ushuru ama hiyo part of Kenya, hiyo northern part of Kenya iende? Wewe tu ukiangalia rais anaweza kubali hiyo? Hiyo haiwezi kubalika. Asante.